Takwimu ni real situation, ni hali halisi iliyo katika nchi yetu. Tunaposema nchi yetu nataka kupiga hatua, sio utani, na hii hatua haiwezi kupigwa kwa namna nyingine yoyote isipokuwa kwa takwimu na sensa ambayo imeshirikisha wananchi 100%. Safari hii tulitumia vishikwambi, hakuna kusema mtu aliruka. Kwa hiyo katika kutoa matokeo mwaka jana pia ulitoka document ya mwongozo. Ile document ya mwongozo ndiyo inatupelekeza kwamba lazima tushirikishe waandishi wa habari kwa kuwafundisha yale yaliyotokea kwenye sensa, kusudi wanapotoa taarifa zao wawe na uhakika wanatoa taarifa ambazo ni halisi.
Tumepata elimu ya kutosha na tumejua sensa manake nini na umuhimu wake. Katika dunia ya sasa ya teknolojia na sayansi, bila kuwa na takwimu sahihi hakuna maamuzi sahihi yatafanyika. Kwa sensa ni nyenzo kuu ya kwanza ya taarifa sahihi, na mimi naamini makamisa wetu wameongoza jopo hili kuja kujenga uwezo kwenye wanahabari, kwa sababu jumuiya ya wanahabari nayo ni kundi maalumu katika kufikisha habari, na kama tunasema tunataka kuendelea, maana yake lazima habari zifike kwa wananchi, taarifa za sensa zifike kwa wananchi.
Lengo la mafunzo haya ni kuvijengea uwezo vyombo vyetu vya habari nchini katika kuchambua na kutafsiri matokeo ya sensa ya watu na makazi ili waweze kutekeleza majukumu yao ambayo ni pamoja na kuelimisha na kuhabarisha umma kuhusu matokeo hayo na kuhamasisha matumizi yake kwa ufanisi na weledi.